ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم.
آمين يا رب.
اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
آمين يا رب. آمين يا رب.
اللهم لا تدع لنا ذنبا الا سلاما تاما الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام ووجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة.
آمين. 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 آمين.
Kwanza utusamehe madhambi yetu yote.
آمين يا رب.
Allah, kwa umoja wetu na jinsi tulivyokutana hapa, tunakuomba tufungulie kheri, tujalie afya njema, tufungulie riski iliyo halali, tutamulie riski ziwe za zisizokuwa na ukomo.
آمين يا رب. آمين يا رب. آمين. آمين يا رب.
Allah, tuunganishe, tuweke katika umoja na ushirikiano na upendo baina yetu.
آمين يا رب.
Allah, utuondolee maradhi ya kila aina na mitihani ya kila aina, khiana, shirki na sihiri, tuepushe navyo ya Allah, tuepushe na balaa za kidunia.
آمين. آمين يا رب. آمين. آمين.
Tufanye wote tuwe wacha Mungu na wote tuweze kuisimamia dini ya Uislamu na kuwatetea Waislamu kwa ujumla.
آمين يا رب.
Ya Allah, tunakuomba unusuru ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
آمين. صلى الله عليه وسلم.
Ya Allah, kila mmoja aliyopo katika eneo hili tunakuomba mjalie na umpatie wepesi wa mambo yake. Kila lenye kheri na yeye umfanyie na umpatie kwa wepesi, na kila lenye shari na yeye Allah tunakuomba muepushie.
آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب.
Allah, kwa wote tuliokutana hapa ya Allah, mjalie kila mmoja aweze kufika katika ardhi yako tukufu ya Allah, upatie wepesi na aweze kuitikia kutoa wito kwa ajili ya Waislamu wote kwa ujumla.
آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب.
Ya Allah, tupatie nguvu ya kutetea Uislamu na Waislamu. Ya Allah, tupatie nguvu ya kutetea Uislamu na Waislamu.
آمين يا رب.
Ya Allah, tupatie nguvu ya kutetea Uislamu na Waislamu.
آمين يا رب.
Ya Allah, tupatie nguvu ya kutetea Uislamu na Waislamu.
آمين يا رب.
Ya Allah, tujalie kheri na mafanikio duniani na kesho akhera.
آمين يا رب.
Ya Allah, tujalie kheri duniani na kesho akhera. Ya Allah, tujalie kheri na mafanikio duniani na kesho akhera.
آمين يا رب.
Ya Allah, tujalie mafanikio yenye kheri na mafanikio yenye neema na rehema yako kwa mkono wako mwenyewe utukufu ya Allah.
آمين يا رب. آمين يا رب.
Tujalie uwepesi wa kila jambo letu. Ya Allah, kila lenye shari na sisi tuepushe nalo, na kila lenye kheri na sisi tupatie.
آمين يا رب. آمين يا رب.
Kila sehemu Waislamu waweze kupata nguvu, kila sehemu heshima na thamani.
آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب.
Ya Allah, tujalie kheri na mafanikio.
آمين.
Fadhili subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.
Assalamu alaikum. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwingi wa neema, ambaye ametujalia kukusanyika kwa tafrija fupi hii tuliyofanya kwa ajili ya kuwapa heshima mahujaji wetu wawili hapo waliokuwepo, Mheshimiwa Alhaji Iddy Kasim na Mheshimiwa Abubakar Gullam. Nashukuru kwa kuitikia wito wa kuja kujumuika nasi kwenye chakula cha usiku wa leo, lakini kikubwa tumepata dua ya pamoja. Kikubwa nimesimama kuwashukuruni wote waliofika, lakini napenda kutoa shukurani zangu za kipekee kutoka kwenye dhati ya nafsi yangu na kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu kwa ndugu yetu Alhaji Iddy Kasim. Namtolea shukurani hizi kwa sababu tumepata taarifa zake kubwa. Abuya aliugua sana akiwa hija. Alipougua, tulipopata taarifa tulichanganyikiwa sisi, mpaka tulikuwa tunatapatapa kutafuta taarifa zake alipo na hali yake ilivyo. Mpaka tulimtumia hata mkurugenzi wa tablighi Bwana Arif kwenda kumtafuta alipo, na mimi bahati mbaya sikujua kwamba Mheshimiwa Iddy yuko naye pale. Lakini nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Iddy kwa kazi nzito na kubwa aliyofanya kwa kumwangalia ndugu yake pale alipokuwa. Na ukweli Abuya amekuja amezungumza mambo mazito yale uliyofanyia pale. Tunasema asante sana, jazakallahu khair.
Amin.
Mwenyezi Mungu akulipe marudufu kwa hiyo uliyofanya. Umemfanyia huyo, wafanyie na wengine pia. Na sisi leo tunakutangazia kwamba tunakupokea katika familia.
Amin.
Karibu sana, wewe ni mwanafamilia, kwa shida na raha tupo pamoja. Lakini hapo pia unapoona hao waliokusanyika hapo, hakuna mtu baki. Hao wote ni wanafamilia kwangu. Sheikh mimi namuita Sheikh, lakini tuna historia naye binafsi.
Sheikh Sudi tuna historia binafsi, Balelusa tuna historia binafsi, Majaliwa historia binafsi, Bashiru historia binafsi, Alei historia binafsi, Ashraf wote binafsi, kina Katambi, kina Athmani hapo, kina Ibra na mwenyekiti mstaafu wa watoto wa mkoa huyo tumekuwa naye bado hata alikuwa hajajua kuongea, amejiunga na familia. Jana nilimrushia picha moja, leo kaniuliza huyo mzungu nimemsahau jina, nikamwambia nipe hela. Sasa akaniletea tu vile vikatuni vile vya kuchekesha. Nikamwambia bwana, jina la yule mzungu alikuwa anaitwa David Andre. Mimi nilikwenda Benki ya Dunia kwenda kufufua mradi wa barabara ya lami. Zile karatasi nyaraka zilikaa ofisini, hakuna mtu mwenye kufuatilia. Nilipokwenda nikaongea naye nikamleta hapo, akazunguka akaona, ndio ule mradi ukafufuka wa mradi wa Benki ya Dunia kwa ajili ya lami katika miundombinu katika mikoa mbalimbali. Sasa na Baraka bado alikuwa anachipukia kujifunza siasa, alikuja hapo akaungamana naye akapiga naye picha, ile picha akaiweka, unaona. Lakini baya zaidi tena, ametoka hapo amekwenda Ikulu Dodoma Chamwino, akamkuta Jakaya, akaenda akajitambulisha, mimi mtoto wa mzee Gulamu. Sasa Jakaya siku moja tumekutana na hivi, mzee Gulamu na watoto wa tabaka ngapi wewe? Manake nimeona watoto mpaka. Kwa hivyo hao wote bwana ni wanafamilia. Huyo ni mtoto ndani ya familia. Kwa hivyo unapokuwa upo naye, mimi nimekuwa na faraja kubwa, kwa sababu najua mimi nipo na wewe. Kwa hivyo sisi tunakupokea kwa ujumla katika familia, karibu leo, kesho na siku zote. Nasikia bwana, tupo huru na wewe, wewe uwe na amani kwetu bwana. Sheikh wa mkoa, Sheikh wa wilaya, mwenyekiti wetu wa kamati ya usalama, ndugu yetu Balelusa, Sheikh Majaliwa, Bashir, wote nasi Alei, Ashraf, ni wote ni ndugu zetu. Kwa hivyo twende na umoja wetu pamoja na Imam Zaidi hapo, Bwana Katambi hapo, yeye bwana ni maarufu BBC. BBC alikuwa anatolewa yeye bwana, ndio alikuwa anatangaza habari za BBC wewe bwana. Usimwone hivi mtu mkubwa wewe bwana. Kwa hivyo karibuni sana, tunawashukuru sana. Humo ndani pia wapo wakina mama, ni familia yenu inshallah. Asanteni sana na karibuni tena inshallah. Sheikh, kabla hatujaondoka hapo sasa, dua zako na wewe bwana.
Hapana, mimi dua za mahujaji bwana siwezi kuzichafua mimi.
Basi inshallah.
Wao wamepewa na Uislamu siku 40, so siwezi kuomba chochote. Dua kubwa zimeombwa nataraji kabuli inshallah.
Inshallah. Shukran bwana, karibuni sana. Ruksa sasa.
Asante sana, nashukuru sana tuko pamoja, acha kutuombea bwana katika sala zako na nini zako tuombee bwana.
Kunywa. Omba dua, omba dua.
Yaombee na yanuize
Kahawa yote hii ni isimame ije kwako.
maradhi
Asante, karibu sana.
Mheshimiwa, naomba namba yako.
Endelea kutukumbusha
Naam.
Umemwona Katambi na
Unapita.
Unarudi.
Haya sasa. Sisi huko Msangi huko.
Cheni Messi ndani. Mimi
Sawa.
Tunaachia alafu tunarudi. Huwezi kwenda farasi.
Na zile hadithi ambazo nilizopenda kuhadithia.
Sasa
Naam. Tumeshika mikono yenu imeshika ardhi takatifu.
bwana.
Inshallah Mungu ajalie wote hapo mahujaji. Tunataraji dua zenu Mungu atakukubalia na sisi.
Inshallah na nyinyi kwenda tutakwenda.
Amin ya Rabbul alamin, inshallah. Inshallah kwa uwezo wake Allah.
Allah yupo.
Inshallah Mwenyezi Mungu ataleta wito wema inshallah.
Sisi zaidi Sheikh, tunapokumbukwa namna hii katika
Nyinyi bwana, nyie watu bwana, wewe Bashiri, umeendelea kusema kweli mambo ya Mungu. Mimi nimeanza kuangalia na mimi nasema
Bwana.
unajua Bashir.